Naam, mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye kipindi hiki Ngware. Kama ilivyo kawaida, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kuanzia mida hii ya saa 2 baada ya taarifa zetu ambazo tunakuandalia. Na leo katika kipindi hiki nazungumza na Mheshimiwa Bilali Musa. Kama mnavyomjua wengi kwamba Mheshimiwa Bilali alikuwepo katika siasa zetu 2022, aligombea, amekuwepo katika siasa hizi, mmemsikia mara si moja, na hivyo leo nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye moja kwa moja, na tutakuwa tunazungumzia masuala mengi tu ya kitaifa, masuala kuhusu Kakamega, masuala kuhusu Mumias na vilevile pia masuala ambayo yanaambatana na amani kuelekea 2027. Mheshimiwa, hujambo na karibu sana.
Sijambo ndugu yangu. Once more, wacha nichukue fursa hii ni kushukuru at a personal level and on behalf of West Medias kwa kunikaribisha tena.
Thank you.
Vile unajua mimi sio mgeni sana katika hii studio za West TV. Nimekuwa hapa hata zile nyakati my friend and brother Dalmas Sakali was there, na leo nimekupata wewe Simiyu. So mimi nataka kusema shukran kubwa sana kunikaribisha katika studio.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Uligombea 2022 na ukakosa kupata nafasi. Mara nyingi wanasiasa wanasema kwamba ulipigiwa lakini kura hazikutosha, zako hazikutosha na hivyo hukupata nafasi.
Yes. Yeah.
Lakini maisha yamekuwaje tangia ulipopoteza kiti cha nafasi ya kuongozwa?
My brother, as you know, in life, every opportunity presents a learning curve. So I've been around in this game for a while now. As you're aware, 2017, niliingia siasa na nikasimama the same position kwa chama cha my friend, former governor of Vihiga, Karanga. That was a small party, People's Party. Unfortunately, I didn't make it. So when it came to 2022, and given the experience that I had gathered in the political arena, I thought it wise coming up with a more mainstream, sort of a mainstream political party.
A more structured, established party.
More structured, yeah. So after my baada ya kufanya uchunguzi wangu na kufanya soul searching, eventually I decided to come up with the UDA, United Democratic Movement.
Hesabu zako,
Na unajua UDA was not a small party, is the ruling party now as we speak under the leadership of our president, Daktari William Samoei Ruto. So 2022 nilikuja na hiyo chama cha UDA. But as you understand the matrix za Western Kenya politics, more so Kakamega County.
especially in Kakamega.
One thing I want to tell you, by 2022, ODM as a party was still a dominant party in the region. So I put my, I fought bravely. But as you know, siasa, it's more than just party. Kulingana na ile mawimbi ya ODM, because if you go to the ground, you will realize that ODM took almost out of the 12 constituencies, you will find ODM has the majority of the members of parliament and majority of MCAs.
Members of parliament.
So that notwithstanding, results came as they came. But as you know, leadership is a calling, my friend. Some of us, we've been around. Ingekuwa ya kwamba ni maneno unaanguka kura then unapotea vile wenzangu wanapotea, I won't be here today. But because I believe there's something, there's some drive in me, there's a calling. As I say, leadership is a calling.
Is a calling.
Unapata nikianguka kura, I bounce back. I don't take this thing so personal. I just bounce back because I believe in God's timing. And I know I'm determined. My spirits remain alive. I know one day, one time, God-given opportunity will present itself.
It will come your way.
Correct.
Umezungumzia masuala ya chama cha UDA na kiongozi wa chama cha UDA ni Rais William Samoei Ruto. Nataka tuanzie kule juu tukiteremka hadi hapa Kakamega unakotoka wewe. Leo mapema asubuhi nimekuwa nikimtazama Mheshimiwa Rais Amewaita vijana kule Ikulu kwa ajili ya empowerment drive, kwamba kuwainua vijana ni mojawapo ya drives ambazo zimekuwa zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Wewe kama mwandani ambaye uligombea katika chama chake cha UDA, unahisi haya ambayo yanaendelea, the empowerment drive, do you think is the long lasting solution for the poverty and high cost of living and the unemployment ambayo inawakumba vijana wetu katika taifa la Kenya?
Thank you, my brother, but I believe I'm a staunch supporter of President William Samoei Ruto, and I believe in our manifesto. When you were presenting our manifesto, I think the problem that ile shida ambayo iliibuka kubwa sana, tuliset expectations za watu juu. You see, wakati ile tulikuwa tunasema ya kwamba UDA pesa mfukoni. So we actually rose expectation ya watu.
You raise the bar.
Yeah, we raised the bar. So unapata ya kwamba matarajio ya Wakenya iliwekwa pale juu sana. Na mimi ni mwandani wa UDA, ingawaje bado napinga piga napinga napima pima upepo kidogo nione vile mwelekeo ya siasa itachukua, but I believe, tunaamini ya kwamba yule president wetu kuna ile manifesto yake ambayo alikuwa ameitoa na akaagiza Wakenya, na we can give him some benefit of doubt because unakumbuka ya kwamba how rais alipochukua nchi kulikuwa na tetesi ya kwamba the then former president walikuwa wamemismanage hii nchi. Let us face the truth, and these are things that are in the social media and they are open in the media. Nchi ilikuwa imekuwa mismanaged sana. So when President Ruto take over, you can even remember there were allegations ya kwamba they have taken over an empty coffer. So we knew, watu kama sisi wandani wa rais tulikuwa tumejua ya kwamba it will take some time for this country to actually recover. So given that time ya kurecover na expectation ya watu ilikuwa juu, ndio unapata tetesi mingi zilikuja zikaingia na ikaonekana ya kwamba president is not delivering.
Things are not moving.
But what I want to urge Kenyans, respectfully so, I want to urge Kenya ya kwamba ile watu ambao the framers of our constitution waliweka uongozi uwe muhula wa miaka 5. They knew very well that hiyo miaka 5 is quite adequate for one to have accomplished whatever alipromise watu. So mimi nataka kusihi Wakenya tuwe patient na tuwe patient at both levels, kuanzia hapa chini mpaka kule juu. Kuna yale mambo ambayo viongozi walikuwa wameagiza watawafanyia. Let us give them time. Miaka 5 ikiisha, we can call them to account, tuwaulize ya kwamba you promised this, mbona hujafanya? You promised this, mbona hujafanya? You promised this, mbona hujafanya?
Mheshimiwa, labda nikukatize tu kwa sababu ulisema kwamba alipoondoka Uhuru Kenyatta na nyinyi mlipokuwa mnafanya kampeni wakati 2022, baadhi ya sababu ambazo mlikuwa mnawapatia Wakenya ni hizi ambazo umetaja kwamba nchi ilikuwa imeelekea katika mwelekeo ambao sio mzuri na mkapeana ahadi nyingi sana.
Yes.
Sasa leo nataka nirejee kwako na swali, mtazamo wako binafsi wewe mwenyewe kama Mheshimiwa Bilali Musa. Je, taifa linaelekea katika mwelekeo ambao ni mzuri? Je, rais anatekeleza, ameiondoa nchi kutoka ile hali mbaya ambayo mlisema ipo na mkaahidi kwamba mtaiondoa? Maanake umesema vizuri tu kwamba the framers of the 2020 constitution, they knew 5 years is adequate. The president is only left with 2 years. 2 years. Will he be able to transform the country the way he promised to do so?
My brother, kwanza wacha niweze kukubaliana na wewe ya kwamba na niweze kuwa open. Unajua saa zingine they say ukisema ukweli, ukweli utakuweka huru. From where I sit, because mimi ni mtu ambaye I'm exposed, nimetembea, I can admit ya kwamba ile trajectory ambayo nchi iko sio mzuri sana. The country is not doing well. That one me I want to confirm from where I sit. Lakini ndio nimesema pole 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 we have seen some efforts being put in place, more so by the current administration. That is why nimekuambia ya kwamba tukue a little bit patient so that we can gauge them after 5 years.
Na this empowerment thing, my friend, ambayo unaona rais amezindua kama leo pale Ikulu, ile empowerment drive ambayo unaona makamu wa rais ambaye ni Professor Kindiki akifanya. From where I sit, mimi kama sasa ukiniuliza kama mtu wa nyanjani, nitakwambia ya kwamba shida kubwa ambayo inakumba Wakenya saizi, one is cost of living. Utapata ya kwamba gharama ya maisha iko juu. That is one. Two, there's high rate of unemployment. Kukosa kwa kazi. So mimi kama ningepata ile fursa ya kuweza kumshauri rais, jambo ambalo rais angeweka mkazo ni kuhakikisha ya kwamba tuna venture into serious manufacturing, processing and value addition. Are you getting me?
Yeah.
Na tuki venture into manufacturing, definitely tuta revive, tuta create more employment. Secondly, kuna utapata kuna viwanda zile ambazo zilianguka. Kuna viwanda mingi, utakubaliana na mimi my friend.
Kweli, kweli.
Hata tukiangalia hapa Bungoma, tuangalie kiwanda kama cha Nzoia. Nzoia as a factory, it's not operating to its optimal. Ukiangalia pale Mumias Sugar, tangu iende under receivership, it's not operating up on its optimal. So kama rais angechukua jukumu kama kiongozi wa nchi, ahakikishe ya kwamba zile viwanda zote ambazo zilikuwa zinafanya kazi zamani, Rivatex, Pan Paper, Kicomi, Ginnery hii ya hapa Malaba, Tobacco Industries, viwanda zote hivi, hizo viwanda zote ziweze kuwa revived. Mimi nina hakika ya kwamba hawa vijana wa Gen Z ambao wanapiga kelele, because hawa vijana wa Gen Z, I want to confirm to you my friend, mimi niko na marafiki wale ambao ni Gen Z. Hawa vijana ile kitu inafanya wanakuwa wanapiga kelele ni desperation. Wewe umeenda university, umesoma, you have invested your resources, umemaliza, umehitimu, ukikuja kutafuta kazi hakuna kazi, unaambiwa ile kazi hiko mpaka uende ughaibuni. You see? So unapata vijana wanapoteza ile imani na serikali. Lakini kama rais angechukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba ana revive zile factories nimekutajia hapa kama Kicomi, Rivatex, Nzoia, Mumias, Pan Paper and many other industries, tungeweza ku create employment.
Mheshimiwa, wa this that you are saying and mentioning part of your manifesto when you were campaigning, ilikuwa kwa manifesto yenu? Manake mlikuwa mnaahidi kazi na mara si moja. I remember the president then as a deputy president, he made a number of visits here in Western, and he promised a lot of things that he's going to do.
Yes.
He's going to create employment, he's going to revive the economy, he's going to revive all industries that failed.
Yeah.
There's this saying in the streets today that rais anavyofanya sivyo tulivyoelewana, na tulivyoelewana hafanyi tulivyoelewana. What changed?
Yeah.
Because you're raising so measures that the president can take to get back the country to the right trajectory. But when I remember yale ambayo mlikuwa mnatembea mkiwaambia wananchi is exactly what you guys are raising now as a measures.
Yeah. I think
What is wrong? The implementation.
my brother, you're raising a very pertinent issue. What the president needs to do here is to get his priorities right. Because, as I've told you, the most urgent and pressing need for Kenyans now is the cost of living, which is so high. How ni namna gani rais anatakana afanye ili hii gharama ya maisha irudi chini? Another pressing problem is unemployment. Rais anaweza fanya nini ili aweze kurudisha hii rate ya unemployment chini? Akipatia priorities, it's just matter of getting your priorities right.
He's saying hapo kwa kazi kwamba affordable housing, that is one, is option number one. Two, ni kuwatafutia nafasi za nje ughaibuni. We think that one will solve.
To me, well, I want to be very honest with myself, with ourselves and the nation at large.
Okay.
If you ask me about the affordable housing thing, okay, it's a good idea, no doubt about it, because yeah, Kakamega, they were supposed to launch one in around Amalemba there, but I think it has not taken off.
Do you have one in Kakamega? Okay.
But what I want to assure you or to suggest, this issue of affordable housing should not be pegged as a sole creator of employment Katika taifa la Kenya.
katika taifa la Kenya.
That is just, it's just supposed to be a by the way. We are talking about real-time employment. How do we create real-time employment? Real-time employment can only be created by coming up with, as I've told you, manufacturing, serious manufacturing company.
Okay.
Investing heavily in agriculture, agro-processing, value addition. Those are main line of production that can create serious employment. Yeah.
Naam, asante mtazamaji, tunazidi kuendelea na mazungumzo haya. This broad-based government wanasema kwamba imesaidia kutuliza nchi, imesaidia kutuliza joto la kisiasa. Broad-based imekuja pamoja. Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga anasema kwamba he donated experts whom according to him wanasaidia kuendesha nchi katika maendeleo ambayo taifa inapaswa.
Yeah.
Je, the broad-based government imesaidia kutatua changamoto hizi ambazo you are pointing out?
My brother,
Ama political class is now reorganizing again?
Kwanza kabisa wacha niweze kuchukua fursa hii nikurudishe nyuma kidogo 2024. Immediately after Raila had lost election, that was 2023. You remember there were serious street battles all over. Raila protesting and what have you. So after that, Raila, I think they came up with the, what do we call it, the committee that came up with NADCO. So after that, Raila went a bit quiet in anticipating the NADCO reports to be implemented.
Implemented.
Utakumbuka ya kwamba wakati Raila alirudi chini, nao kizazi cha Gen Z kikaibuka. So ikapatikana ya kwamba nao the Gen Zs came out so strongly.
Leaderless.
They were leaderless, but they came out so strongly to the extent ya kwamba hata walitingisha nchi. For the first time for parliament, institution of power like parliament to be invaded, that was not an easy thing.
To be invaded.
So the Gen Zs came up with their own issues and they were raising very valid issues. Ile kitu nilitaka kukuambia ni kwamba lazima pia tushukuru mzee Raila Odinga, because you remember that time the country was a bit unstable. So for Raila to join Ruto, to some extent stabilize the Ruto administration. But what also I want to tell you, my brother, from where I sit, and I've been watching keenly and closely, I don't think we have achieved much in terms of broad-based government. Because you even saw the Secretary General, my good friend Sifuna, the other day. Before they joined the broad-based government, there were 10 point agendas which they placed on the table, and they were to be implemented.
Na bado.
Na bado mpaka saa hizi, you saw the other day Sifuna saying ya kwamba their deal with Ruto is almost dead. So from where I sit also as somebody who has been very keen and following the happenings in the country, I want to admit ya kwamba we haven't achieved much with the broad-based government.
Lakini nasema tumshukuru Raila kwa kutuliza nchi. Is he the leader of the Gen Z?
Fine, the peace, you see, for peace, For the peace factor, of course, we have to give credit where it's due.
Or the peace factor? Okay.
We have to give credit. But now in terms of the deliverables, I can tell you, because the finance, okay, like, with due respect, if you look at the Minister of Finance, I was expecting Mbadi, because once the broad-based government came together, the ODM and UDA, I was expecting some fusion of their manifesto. ODM had an idea in their manifesto that youth will be given 6,000 shillings.
How to
Now that Mbadi is the head of Treasury, why isn't that thing being implemented?
You see, Mbadi is a cabinet secretary, but serving whose manifesto?
Secretary for finance. Broad, what does we mean?
Oh, the broad. Oh, okay.
What do we mean by broad-based? They came together. So by being broad, we expected some fusion of their manifestos. The ODM manifesto.
But they're defending the president. They are saying the president is doing whatever the president is doing is right. The experts.
Hapana.
No, if you listen to Mbadi, umemsikiliza Opiyo Wandayi, umemsikiliza Joho, wanasemaje kuhusu serikali ya broad based?
Okay, I can tell you for a fact, my brother, me, I want to be very honest with you. The so-called experts who are donated, in quotes, who are donated to UDA.
In quotes. To the government.
I want to tell you from where I sit, those guys at their personal levels, they are comfortable.
They are comfortable.
That is why for the first time, kwa mara ya kwanza, you can see ODM speaking from different angles.
They are split.
Why? Why? If you get somebody, a minister like Mbadi, you listen to him, he's also somehow like defending his position as a minister. If you get a secretary general, though trying to defend the position of the party, but you will find those holding position, the bigger position, CSS, they are against the Secretary General.
Mheshimiwa, hawa vijana wa Gen Z ifike 2027 na waseme they are against the broad-based government, what do you think will happen? And there are many.
My friend, okay, no doubt the Gen Zs have the numbers.
The Gen Zs are many.
There's no doubt about that.
Na wajitokeze kwa wingi.
Because na wajitokeze kwa wingi. But you see, elections is a different ball game.
Okay.
I want to tell you, elections are different ball games. You saw my good friend Morara Kebaso. He had risen up, wanting to take over as the leadership of Gen Zs. He couldn't even finish a year. Where is he now?
He didn't sustain.
He could not sustain. So what I want to tell you, elections. If the Gen Zs are serious and they want to change this nation, the only way they can change this nation is through the ballot. Let them prepare themselves, let them take IDs, let them register as voters and wait for an opportunity, an opportune time. But besides that also, I want to tell those Gen Zs who want to vie for power, politics is not for the faint-hearted.
Okay.
Me, I've been in this game twice.
What's the experience?
I have the experience, and I want to confirm to them.
Please share. Share some experience.
I want to tell them this game, politics, is not for the faint-hearted.
Yeah.
One, there's what we call strategy. You must have a strategy on how to capture power. Power is not given, power is taken, my friends. So these so-called Gen Zs, if they have a dream of actually ascending to the leadership of this nation, let them prepare themselves.
In terms of what?
In terms of resources, of course, as you know, in Kenya, the campaigns are so expensive. Campaigns in Kenya, it's not a walk in the park. For a presidential campaign, we are talking of billions. For a gubernatorial campaign, we are talking of almost 2 billion. Eh? So it calls for someone who has established himself both economically and socially
And mentally stable.
and mentally stable. Because I want to assure you, my friend, in life, people need to grow and need to go through certain stratas so that they can have emotional balance. You can imagine a young man of 25 to 30 years coming to vie against my good friend here, Makali in Bungoma. Then the young man goes and disposes of his property. Maybe as a plot, he disposes his plot. Maybe as a car, he disposes his plot. Then when the outcome comes, it's against him. I can assure you the young man will go into depression. But for people like us, you see, I've been in this game.
You've lost twice.
I've lost twice, but I can still come, bounce back and do politics.
Chuma reli.
Yeah, chuma ya reli.
Mheshimiwa, tuje Kakamega. Manake najua wewe ni mkazi wa Kakamega, umekuwepo Kakamega kwa muda. Kakamega ilikuwa na gavana wa kwanza ambaye alikwenda kwa mihula miwili. Akaja mheshimiwa gavana aliyeko kwa sasa ambaye pia najua ni rafiki yako, Fernandes Barasa.
Nataka kwa dakika chache utueleze hali ilivyo sasa katika kaunti ya Kakamega, kimaendeleo, kimiundo msingi, kimiundo mbinu, hatua ambazo Kakamega imepiga alipoachia Oparanya, alafu ulinganishe Oparanya na Kakamega. Je, amefanya kuliko alivyofanya Oparanya ama bado hajafikia kile kiwango? Tupe hali ya Kakamega ilivyo.
Asante. Kwanza kabisa, wacha niweze kukurudisha nyuma kidogo. You know, when you talk of Oparanya, you are talking of pioneer governors.
Yeah, pioneer governors.
These are pioneer governors.
Yeah.
These are governors who kicked off devolution.
Devolution.
And you see, when devolution started, it was during Uhuru's time, it took off on a very positive note.
Oh, Uhuru, yeah.
And there was a lot of expectation and excitement about devolution. During those days of kina Oparanya, when devolution started, the disbursement from the national government was timely, was coming out timely.
Okay.
So that enabled the pioneers governors to realize their aspirations so fast, so fast, unaona?
Mambo ilikuwa inasonga mbio.
Mambo ilikuwa inaenda, unaona? But you see now, additionally to that, the pioneer governors had time. Some of them, like Oparanya, was able to finish his first term, vied again for sought his second term and succeeded.
The second term.
So I want to tell you, when people speak about Oparanya now, they are speaking about Oparanya as a pioneer governor who was given ample time, 10 good years.
10 good years.
So all these achievements that you hear people saying, "Oh, Oparanya was the best governor, Oparanya," it's because he was able to finish his term, the first term and second term. So akipewa ile scorecard yake, wanampatia scorecard out of 10 times or out of 10 years.
10 years.
But I also want to admit ya kwamba Oparanya alifanya kazi mzuri, we have no doubt about that. And he set good standards in Kakamega. Now in come my friend Mheshimiwa Fernandes Barasa.
Barasa.
You will also admit ya kwamba hii wakati wa administration ya Ruto, when Ruto took over, nchi imekuwa na shida kidogo. There are times these county governments, even Bungoma here, they have had to go for even 3 or 4 months without the money from the national government. So how will you expect things to move when the money is not, the disbursement is not timely?
Yeah, there's no money.
So from where I sit, my good people, it will be very unfair to compare the achievements of the two given the time that they have spent in the office. You remember my friend Mheshimiwa Fernandes Barasa, the elections of Kakamega were delayed. Nairobi and Kakamega and Mombasa. The elections were held a bit late. So after holding elections, they took time to put the administration in place. So what I want to tell people, there might be issues here and there. We are not saying things are so rosy, things are working out. But as I've told you, let's give these leaders time. Let us give these leaders time.
But is he trying?
From where I sit, in Kakamega County, from where I sit,
If we are to judge him kwa yale ambayo amefanya kuanzia alipochaguliwa hadi sasa.
Honestly, from where I sit, Mheshimiwa Fernandes Barasa has done his best.
Yeah.
Because if you look at his 6-point agenda, ukiangalia mambo ya food security, okay, he has been able, give credit where it's due.
Where it's due.
He has been able to provide fertilizer. If you go to Kakamega, you can get agriculture is doing well. Why? Because the county government has been able to support it.
Okay.
If you come to education, the same. You'll find ya kwamba he has been through the county, the ward bursaries, though there are issues now with the Auditor General saying ya kwamba counties will not be able to disburse bursaries. But previously, utapata ya kwamba hata pesa ya bursary, it had been increased to 60 million for the 60 wards.
So the governor was doing well.
Kulingana na wewe, je,
In terms of infrastructure, you definitely, if you walk around, you can see some roads being created. So it's also good to tuseme ya kwamba those challenges are there, but I believe my governor is doing his best.
Kakamega ni kubwa sana. Na kulikuwepo na changamoto moja ambayo walizungumzia sana wakati wa Oparanya, na nimeona imeanza tena kujirudia wakati wa Fernandes kwamba magavana ambao wamechaguliwa Kakamega ni kutoka sehemu ya chini huku, wale wa juu kule Likuyani, Lugari, Malava wanalia sana kule. Do they balance the development in Kakamega? Najua umetembea sana Kakamega, umepiga kampeni sana Kakamega. Kwa mtazamo wako, je, watu wa kule Lugari, Likuyani, Malava, je, wanapata maendeleo sawa na yale ambayo labda wanahisi wenzao katika upande mwingine wanapata?
In fact, honestly, I want to be very fair. Mheshimiwa Governor Barasa he has really tried doing a lot of development huko hapa Kakamega because huku kwetu ndio ndoa Kakamega amefanya maendeleo, lakini hata mimi huwa naona saa zingine amepatia priority sana the upper Kakamega. Why am I saying so? Because we utakumbuka huyu governor amepigwa vita sana hiyo mambo ya industrial park ile ambayo ilikuwa ikuje pale Mumias. The industrial park, industrial and aggregation park.
Anaompiga vita nani?
You remember when the noises came out. But because now unajua kama huyu governor angekuwa ya kwamba yeye ni governor ambaye apendi maendeleo, he doesn't believe in equity, angeinsist ya kwamba because mimi natoka hii sehemu hii ya Mumias, hii aggregation center lazima ikuwe pale Mumias.
Lower.
But because he believes in equity ya Kakamega County, that is why he was able to flex na akasema ya kwamba hata hiyo industrial park ikienda Likuyani huko, it's part of Kakamega. So how will you claim ya kwamba maendeleo anafanya huku yote? Eh? Kama kweli angekuwa anafanya maendeleo huku yote, hata hiyo industrial park angesema wacha ibaki kwangu huku. But because he's somebody who believes in equity, he said okay, wacha hapa Mumias tutabaki na hii mambo ya hiyo mambo ya mbolea, hiyo industrial, hiyo mambo ya factory ya mbolea ibaki Mumias, hii ingine iende saidie watu wangu wa Likuyani huko pia because they are Kakamega people.
Utendakazi wa uongozi wake utaipatia in a scale of 1 to 10?
To the scale of 1 to 10, so far, I know he still has time to improve. He has done his best and I still believe he's doing his best. I'll give him 7.
We'll give him 7.
Yeah.
Okay, we'll give him 7. There's this temperature ya siasa ambayo inapanda sana huko Kakamega. Wanasema viatu ya Oparanya ni kubwa. Wanasema mama tosha. Kileo anasema yeye tosha. Boni Khalwale mwana weru anasema sasa wakati ni yake. What is your view
2027, It's not going to be easy.
in Kakamega?
Unajua hii siasa, my friend, I want to tell you. Ukiona mtu ametoka from corporate world, the way Mheshimiwa Fernandes did, and he was able to beat these people who are politicians. You know, that is somebody, sincerely speaking, that is somebody that you cannot wish away.
No, they say he was endorsed by Oparanya.
Endorsement notwithstanding, but you see, he was from corporate. Most people had, watu wengi walikuwa wamemsema ya kwamba he's not a politician na vile sio mwanasiasa.
Walikuwa wanasema anategemea Oparanya, kingmaker.
Oparanya, sisi tunajua vile tutampitia. If he was able to galvanize the votes with the support that he had from the corporate world na akachukua hii kiti, 2027 it's not going to be different because one, there's also what we call, you cannot rule out the power of incumbency, my friend, in politics. Power of incumbency for a president and for a governor, you cannot rule out. That is evident. So, I know there are people who are posing a serious threat to Mheshimiwa Fernandes Barasa. Of course, there's my friend Cleophas Malala is there. Mama Elsie, with due respect, is somebody I respect, yuko hapo.
Mheshimiwa Boni Khalwale, I've seen him the other day, was ali launch party yake. But you see now the advantage that might play into Governor Baraza's hand is this issue of ODM. You see, Governor Baraza, he may look like a weak candidate given his corporate background. But the way he has entered and maneuvered this politics is not someone you can just wish away like that. Because we are talking of somebody ambaye amekaa na Raila. You remember this Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa, even before the broad-based government, already alikuwa ame reach out kwa Mheshimiwa Ruto na alikuwa amekuwa rafiki yake. Even you remember even the ODM party criticizing Baraza, "Oh, wewe ni rafiki ya Ruto, nini nini." So you see, eventually what people were criticizing, now it has come to pass. We have a broad-based government. The same governor we are talking about is somebody who has a close ties to Baba. You saw the other day Baba came to Kakamega when ODM was having its what? Its 20th anniversary. You saw Baba saying on the podium, "Saizi tupatie Mheshimiwa Governor Baraza afanye kazi, yeye ndio Yeye ndio gavana wetu.
Governor.
Huko mbele ikifika tutaangalia kitu ya kufanya." So what I want to assure you, if Governor Baraza will stick to ODM party, he will stick to ODM party and continue dilly-dallying with the president. Because what I'm foreseeing, given going by what Baba pronounced yesterday at the late Phoebe Asiyo's funeral, ulisikia Baba akisema ya kwamba my association with Mheshimiwa Ruto will go beyond 2027. What does that imply? If Baba says ya kwamba his association with Ruto will go beyond 2027, that means ya kwamba huyu Baba anaweza kusupport candidature ya Mheshimiwa Ruto.
For a second
So by supporting Ruto's candidature, it means ya kwamba hizi area za Baba tutakuwa na ile kitu tunaita zoning. So supposing zoning is done in Kakamega County, zoning ikifanywa, ukienda kwa Rais Ruto utapata ya kwamba he has a soft spot for Governor Baraza. Ukirudi kwa Baba utapata ya kwamba he has a soft spot for Baraza. What happens? He'll be their joint ticket holder for the coalition. So if Baraza becomes a joint ticket holder for the coalition,
Kwa hivyo you're foreseeing a collision between ODM and UDA.
Definitely. Going by yesterday pronouncement at Karachuonyo during the funeral of Phoebe Asiyo.
Asiyo.
And by the way, may I take this opportunity to say pole to my friend, the son of the late Phoebe Mama Asiyo.
Mama Asiyo.
Kuna kijana yake anaitwa Bob Asiyo. Bob Asiyo is my good friend. We schooled with him at Maseno School. I didn't get that opportunity to attend that funeral, but I want to say pole sana to my friend Bob Asiyo for losing your mother. Take heart, hiyo ni mambo ya dunia. We are very much together. My condolences. Yeah.
Asante sana. Ipo uchaguzi inakuja kule Malava.
Malava.
Na najua unawashwawashwa sana. Unawashwa sana kwenda kupiga debe.
Malava will be hot.
It is going to be a battleground.
That one I want to assure you, it's not going to be, it's going to be very hot.
Do you miss the microphone?
Pardon?
Do you miss the microphone campaigning?
Itakuwa noma sana. But there are a lot of dynamics that will play out. One is clanism. From the research I've conducted, from my small research I've conducted, Malulu's clan is the biggest clan in Malava.
Okay. And his son is vying.
And his son is vying. The other guy for DCP, Wakili Busiega. Wakili Busiega is the same clan as Malulu.
Okay.
So there's a danger if UDA offers Brian, the son to Malulu, the ticket. Now Busiega also vies On DCP.
On DCP. Then we have Seth Panyako on DPK.
The votes will be divided.
We split.
And Panyako, my friend Panyako, I want to wish him well. You know, he's a very good friend of mine. Panyako, we did with him the UDA politics. We used to have these caucuses. Alikuwa ananisukuma, "Bilali sema hii, Bilali sema hii." I've learned a lot from Panyako.
Okay.
And from the way things are, I want to assure you, if UDA doesn't stamp his authority well on the ground, Panyako is likely to Ataponyoka na hii kiti ya Malava.
Taponyoka nayo.
That one I can assure you.
Wasipopiga hesabu vizuri.
Wasipopiga hesabu vizuri, both DCP and UDA. But from the research I've conducted, I have a few friends in Malava, I've talked to them. Panyako is the candidate to beat.
Ako juu.
Ako juu. By all standard, Panyako is up there.
Okay.
He's a candidate to beat. We can compare notes after elections are done.
After elections are done. Asante, asante sana.
Yeah.
Hebu tuzungumzie siasa za magharibi. Na you know our politics in Western normally in most cases are so fragmented. Tumeshindwa kuungana. Yeah. That one I always say, tumeshindwa kuungana. Kwa sababu utapata there are always factions. Kuna hii group itaenda namna hii, kuna huyu ataenda na Wetangula, huyu ataenda na Musalia Mudavadi, huyu ataenda na Raila Amolo Odinga. Sasa hivi we have the new entrant, George Natembeya yuko hapo. Mheshimiwa Bilali, in your own view, in your own opinion, tufanyeje kama wana magharibi siasa za uongozi, the leadership of the Mulembe nation? Because tunapaswa tuzungumze lugha moja, lakini tutazungumza namna gani iwapo viongozi wetu they are scattered,
The current leadership, nataka nikuambie kitu moja, they have failed us. The current leader, the current Luhya leadership, they have really failed us.
they are failed?
They have been unable to unite the region.
Leadership, by leadership you mean?
I mean, with due respect, my brother, my senior brother Moses Wetangula, and my other brother from Malulu, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. They've been unable to bring the Luhyas together. Despite our numbers, Luhyas are the biggest tribe now. If census are to be done today, I can tell you, you'll be surprised that Luhyas have the biggest population.
To be conducted.
They have what it takes to ascend to the top leadership of this country. But because they lack that person who can be a uniting factor, that is why unapata ya kwamba we are divided. Huku hatujui tufuate Wetangula, huku hatujui tufuate Mudavadi. And you see, there's no way, I want to tell you, my friend, there's no way as a community you can pretend ya kwamba you have two centers of power. If these Kalenjins had Ruto and Gideon Moi at the same time, nakwambia leo hawa Kalenjins Ruto hangekuwa president. But because they took a very bold decision ya kuachana na mtoto wa Moi, Gideon Moi, and they went for William Ruto, that is why William Ruto is a president today. So my fellow Luhyas, they have to make a bold decision. Na mimi nataka nikwambie leo nikiwa hapa West TV, without fear of contradiction, my friend, hawa viongozi wa mbele hapa wametuangusha. It's high time they pave way. We want to usher in a new generation, generational leadership.
Which is
Of course, you can see the writings are on the wall.
George Natembeya.
Is one of them, is a possible candidate.
Okay.
You have seen Sifuna, my friend Sifuna is
It's very
all over.
It's all over.
Is shocking, is making shockwaves all over.
Kwa hiyo Mheshimiwa Musa, una imani kwamba the young generation, nimekuwa nikimfuatilia kwa ukaribu George Natembeya, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Majimbo Kalasinga, Jack Wanami Echesa, Jack Wanami Wamboka, na viongozi wengi tu.
We want to see young people like Yes. The like of kina Rashid Echesa. Yes.
Wangamati hapa Bungoma alikuwa anasema leaders emerge,
Leaders emerge.
kwamba msingoje sana, you can emerge, you can rise.
Yeah. And
Do you have hope in them?
I have a lot of, absolutely. Let me tell you, kama kweli tunataka kubadilisha uongozi wa hii nchi, we must start ushering in new blood. Na hiyo new blood yenye umetaja hiyo ya kina Sifuna, kina Natembeya, kina Rashid Echesa, kina Majimbo Kalasinga, hao ndio watu lazima tutakaa nao watupatie mwelekeo.
But tukiendelea kubelieve kwa watu kama, with due respect, mtu kama sasa, unajua mimi I respect Atwoli so much, but you see now Atwoli is also outliving his usefulness, because yeye sasa amekaa hapo kila mwaka anatuambia anaunganisha Waluya, anaunganisha Waluya. So tunaunganishwa Waluya na tunazidi kurudi nyuma. Tunataka tukiunganishwa tuone tume make some strides forward, my friend.
Lakini Mheshimiwa Bilali, tupo katika serikali wana magharibi. Musalia Mudavadi yupo katika serikali na nafasi kubwa sana.
It is not about being in the government. We want to be the owners of this government, my friend.
No.
We have the numbers.
But until we unite,
It's not about being in this government. We want to own this government, my friend.
we want to own this government. But now,
Hey. What about our 30% shares? Tulikuwa tunaambiwa hii UDA tukipiga kura as a region, we have 30% shares in this government.
but Kakamega,
Wewe saizi angalia mabarabara zile tulikuwa tumeambiwa zitakuwa tarmacked over sijui 100 kilometers of road. Fanya audit hapa upate kama hizo mabarabara zimetengezwa. Our leaders are sleeping on the job. Mheshimiwa Rigathi Gachagua is being called tribal today because he's fighting for the rights of his people.
you think watu wetu hawatupiganii?
Hawatupiganii bwana, wamelala usingizi bwana. They fear hata hiyo mambo ya shares unaona wanaogopa because wanajua wakiuliza hii mambo ya shares they'll be branded tribalist. So afadhali wakae kwa hiyo comfort zone yao, wakule pesa, wafanye vitu yao, wasiitwe tribalist. Unaona? But I want to tell you, my friend, for the Luhyas to rise, hawa Waluya lazima tutatoka kwa hii usingizi. Na sisi Waluya kutoka kwa hii usingizi, my friend, lazima tupate viongozi ambao ni drivers. Na kwa hao viongozi ambao mimi nimeangalia hapa saa hii and they are emerging, I want to tell you, Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, Natembeya, is a force to reckon. You watch this space.
2027
It may not be here karibu hapa, but I want to tell you the already indicators ya kwamba huyu mheshimiwa Natembeya hapa Western, given an opportunity, hawa kina Wetangula, kina Musalia Mudavadi, itabidi wacheze kwa bench huko.
Wa kuhesabu.
Itabidi wacheze kwa bench. Because we cannot be doing same things, same time and expect different results, my friend.
No, they are saying
We have to have a change of strategy.
kwamba Wetangula, nimsikiliza Musalia Mudavadi, kwamba the only way for the Western region to benefit, the only way for the Mulembe nation to get a transformation, a positive one, development-wise, is by supporting President Ruto 2027. Do you agree?
Supporting President Ruto is not a problem.
Okay.
But pushing for our agenda.
Agenda.
Are they pushing for our agenda? You see, the essence of getting power, what is the essence of getting power? Why do people come together to get power? So that they can benefit both socially and economically. So if we are not benefiting, our people are not pushing for what our region was supposed to get. How do you expect us to continue supporting those people? In fact, me, I don't blame our president, Ruto. He is doing his bit, but it's our people, our representative, who sit on that decision-making table, who are sleeping on their job.
So you believe you've not benefited anything?
Western, we have not benefited, my friend. For a company like Mumias Sugar Company, for sure, once a giant miller, Mumias Sugar Company, to go under receivership, under their watch, we will not forgive those leaders.
Lakini mheshimiwa, hivi niulize, si wewe ni mwandani sana wa chama, badilisha chama ama bado uko UDA?
No, mimi nasikiza sikiza mambo ya ground.
Hamjatafutana na rais, hamjakuwa na kikao na rais kuzungumza? Because I know if you want to meet the president, I know you can.
Mimi wacha nikwambie, despite kuwa mwandani wa UDA, and you know what I did for UDA.
I know.
We unajua hata ground, mimi I supported UDA. Hata ile kura kidogo UDA ilipata in my area, nilichangia. Nilichangia. Lakini sasa sisi watu tulisupport chama tumewekwa nyuma. Eh? Mimi wacha nikwambie leo, my friend. Mimi am not a selfish person. Mimi am not a selfish person. Lakini kuna watu ambao walifanyia chama ya UDA kazi. Moso ukiangalia kwa ile caucus yetu ya MCAs, kuna watu ambao walikuwa vibrant kwa ground wakisupport UDA. Hao watu wote walisahaulika, hakuna hata apart from nasikia kuna one MCA ambaye alipewa tu nomination. Sisi MCAs wote wenye tulifightia chama tulisahaulika. So hakuna kile kitu tunajivunia kwa hii serikali, my friend.
Kwa hiyo hivi niulize, 2027 inapokaribia, manake is not far from here, wana magharibi, wana Mulembe, tujiweke namna gani? Tufuate upepo upi? Manake upepo unajua unavuma, upepo unavuma na hakuna, there's no one who would love to languish in poverty.
Yeah.
Na siasa, tunapopiga hesabu za siasa, kila mmoja anapiga siasa ili kuona hata ingawa kwamba anakwenda kufaidika mwenyewe binafsi, lakini eneo pia liweze kufaidika.
True. Kufaidika kabisa.
Sasa wana magharibi, kwa maoni yako, tufuate upepo upi?
Ndugu.
Manake ingekuwa kwamba Raila anakwenda kugombea tena, labda tungesema tufuate Raila, tufuate Ruto. Lakini sasa mwenyewe umesema kwamba alipokuwa kule Karachuonyo anasema kwamba his association with President Ruto will go beyond 2020, 2027. So what does that mean?
My friend, you have just told me ya kwamba leaders emerge.
Leaders emerge.
And I believe leaders are coming up in our region. We are going to be very keen this time round. We are going to be very, very keen. We are not just going to enter into any coalition just for the sake of it. We are going to enter into a coalition where our interests matters.
Okay. Nimemsikiliza Khalwale nasema kwamba sisi ndio tulipiga debe ya Mheshimiwa Rais William Ruto huku magharibi, lakini maendeleo yanakwenda Nyanza, maendeleo yanakwenda Nyanza. Unakubaliana na Khalwale?
In fact, mimi pia ukiniuliza personally now from where I sit, you remember when the handshake between Uhuru and Raila 2017.
The 2017
Unakumbuka wakati hiyo handshake ilitokea, vitu vingi tena vilipelekwa kule Nyanza. You know, we must be honest. Vingi sana vilipelekwa kule Nyanza. Hata tukaanza kupiga kelele, unakumbuka watu wakipiga kelele wakisema ya kwamba oh, we supported ODM, lakini sasa ODM imepata chance ya kuingia kwa serikali, vitu mingi imeenda wapi?
Nimetusahau.
Imeenda Nyanza. Hii broad based government, I can tell you from where I sit. Angalia hata in terms of appointments. Appointments ngapi zimetokea? Ministerial. Minister for Energy Opiyo Wandayi anatoka wapi?
Nyanza.
Nyanza. Minister wa Finance anatoka wapi?
Nyanza.
Nyanza. Oparanya, hata basi unajua Oparanya is a senior most politician. From where I sit, mimi kama Bilali ungeniuliza wakati ambapo hizi viti ya broad based government ilikuwa inapeanwa, na kweli kulikuwa na tetesi ya kwamba Oparanya was going to be offered finance docket. Hata afadhali basi wangetudanganya watu wa Western watupatie hiyo finance docket ya Oparanya kuwe finance minister, tungekuwa tunasikia vizuri.
Kwani hiyo Oparanya haitusaidii mheshimiwa?
Sasa hii vitu ya Hustler Fund, wewe unasikia hata juzi umesikia mkaguzi wa hesabu mwenyewe akisema loan za Hustler Fund zote zimechukuliwa hazijalipwa. Sasa hiyo inatusaidia na nini bwana?
Nani alichukua loan? Si ni wa Kenya?
Eh? Ni Wakenya wamechukua, lakini sasa unajua mtu kama Oparanya angepewa docket ya finance.
Ehe.
Finance. Sisi kama Waluhya tunge benefit immensely because that's a serious that is where money is appropriated, my friend.
How? How?
Kwa finance hapo hapo ndio pesa inakuwa appropriated. Sio unataka kuniambia tungekuwa na Oparanya hapo kwa finance hapo? Hii pesa tunataka sijui viwanda zetu zinalia hapa zinataka sijui grant ya pesa ngapi, tungekosa kweli?
But we also know these things are done in parliament.
Yeah, but you see, but you see who comes up with policies before those policies goes to parliament for deliberation?
And we have MPs from
Of course, it's the minister. The minister is the policy developer. So mimi bado niko na tetesi na hii broad based government, my friend, kwa sababu Oparanya mimi najua, with due respect na heshima ile mimi niko nayo na Oparanya na ile experience mimi niko nayo, najua ako nayo, angepewa ile finance docket. Mbadi sio junior, Mbadi angecheza na hii kitu ya Hustler Fund hapa, lakini kwa sababu sasa hii regional development, hii vitu yote ikapelekwa wapi? So pia tuko na tetesi, lazima tuseme ukweli.
Mheshimiwa, 2027 is coming. Which way now for you? Back to you now.
2027, my friend, mimi
Unasimama tena MCA ama unakwenda ubunge?
hapana, siwezi. Mimi bado nataka kutafuta hii kiti yangu ya hapa chini because I know I believe in myself na najua from that small position ya MCA I can impact into the lives of my electorates within that Mumias Central Ward.
Okay.
Mimi bado napima pima, lakini ile kitu ambayo nitakwambia, kiti ya MCA Mumias Central Ward, I'll give it a shot for the third time.
First time was 2017, second time 2022, and third time.
2017, 2022. Hii naipatia last shot. Ikikataa, sasa mimi na siasa nasema wacha ikae, wacha nitafute mambo ingine ya kufanya. Now I want to call my people of Mumias West constituencies, the electorates of Mumias West constituencies, ambao mimi nawaheshimu sana, nawaheshimu sana.
Ni nini
Nataka niwaambie ya kwamba safari hii tuko na chance ya kubadilisha uongozi wa hiyo Mumias West constituencies. Tuko na nafasi ya kubadilisha uongozi wa Mumias Central Ward, na mimi nataka kushukuru gavana wangu on that front because juzi nimeona akiwa kwa function fulani akasema ya kwamba yeye kiti ya MP na kiti ya MCAs yeye hataki kuingilia. Gavana mwenyewe Fernandes Barasa akasema kiti ya MP nyinyi wananchi wenyewe mtaamua, kiti ya MCA nyinyi wenyewe wananchi mtaamua.
sasa
Mimi nataka kumshukuru na kumwambia gavana wangu huyo MCA wa Mumias Central huko, mimi akiniwachia tu mimi kama Bilali na yeye gavana atoke kwa uwanja, huyo jamaa mimi nitampeleka nyumbani asubuhi.
yeye ndiye alifanya ukapoteza?
Of course. Of course. Si alisupport. Sasa unajua yeye alikuwa kwa ODM that time. Ilikuwa lazima support candidate wake wa ODM. Lakini safari hii tunamwambia yeye kama governor, ile yeye alikuwa anatafuta.
Alipata.
That was different now. Alikuwa gubernatorial candidate. But saa hizi amepata ugavana, atakuwa na seek re-election. Nataka kumuomba kwa heshima kubwa, hii vita ya MCAs, vita ya MP, atoke ndani, awache wananchi wenyewe wafanye uchaguzi. Na mimi niko na imani, juzi vile niliona ameongea sehemu mbili tofauti akisema ya kwamba wananchi watakuwa huru kuchagua viongozi wao. Mimi nataka kumwambia that is the step in the right direction.
Unataka kuwafanyia nini wakazi wa Mumias Central?
Kuna mambo mengi sana, my friend.
Labda kwa kutaja tu, manake yeah.
Mumias Central Ward, Mumias Central Ward 1, it is a ward ambayo iko within the municipalities. So unajua zile ward ambazo ziko kwa municipalities, those are not rural wards. They have a lot of challenges. Unaangalia mambo ya infrastructure pale sokoni, unaangalia mambo ya water, unaangalia mambo ya sewage. So if you don't get an MCA who internalizes himself with such aspects, water, sewage, infrastructure within the municipality, utapata challenges mingi sana. Tutataka wafanyabiashara wetu wa sokoni pale wawe wanafanya biashara zao wakiwa katika mazingira mazuri. That is why mimi nataka kuwaomba wachague mimi, kwa sababu mimi nimezaliwa kwa ile town. Zile shida zote ambazo ziko kwa hiyo Mumias Central Ward mimi nimekuwa nikiziona. So I have the solution for those problems.
Given an opportunity.
Given an opportunity. Yes.
So 2027 is official.
Hiyo mimi niko kwa debe. That one you can take it to the bank. Chama tu ndio sijaamua, lakini niko kwa debe. Chama bado napima pima. Kama itakuwa ni hii UDA yangu akiniongelesha vizuri, nitafikiria kitu ya kufanya. Kama ODM wataona pia I'm a resourceful person to them, I'm very open. I'm very open.
But now you know UDA and ODM, they've been broad-based.
They'll be broad based.
So zoning.
So if I'm approached na waseme ya kwamba from what we are seeing, what you are doing on the ground, because mimi ni mtu pia niko kwa ground. Mimi sitaki kudanganya, mimi niko kwa ground. So kama wanaweza angalia na waone ya kwamba I'm the right person to deliver that seat for them in 2027, I'll be open.
You said you want change in Mumias Central and Mumias West.
Yes.
What change do you want in Mumias West?
Sincerely speaking, my friend, unajua lazima tuelezane ukweli. Tumekuwa na mbunge who is my friend, Mr. Naika. Is one person who I respect. Unajua mtu ambaye amechaguliwa na watu ni mtu lazima sisi tuheshimu. Hata maandiko inasema in Romans 1:13, respect those in authority. Sisi tunafanya hivyo. Lakini sasa pia tunasema ya kwamba this older generation must be able to pass over the baton now. It's a high time. You see, our friend Rashid Echesa has been vying, and you can see his trajectory. In 2017, he got 8,000 votes. In 2022, he got 12,800 votes. So hii time yenye tunakuja 2027, my friend, tunataka kuomba watu wetu kwa heshima kubwa. Tumetuacha tujaribu huyu ndugu yetu pia Mheshimiwa Rashid. Tunaweza kuwa Tunamnyima kiti, lakini anaweza kuwa na maono ambayo inaweza kupeleka watu wetu mbele. And one thing I like about this Mheshimiwa Rashid is one person who is aggressive. Unajua ukipata ule mbunge ambaye yuko aggressive, somebody who pushes for things.
Naicca is not aggressive.
Ah, Naicca is not aggressive. Naicca anapoteanga ground kidogo, anapotea potea ground, lakini mimi najua Mheshimiwa Rashid akichukua hii kitu, hata watu wenyewe wa Mumias West watasikia, watajua ya kwamba this is a leader that they have been lacking. So mimi nataka kuwaomba kwa heshima kubwa, opportunity ndio hii inakuja 2027. Mheshimiwa Naicca now has done his bit. Kuchaguliwa mara tatu sio mchezo. Amechaguliwa mara tatu. Tafadhali. What has he not done?
Si anachaguliwa kwa sababu amefanya kazi.
What has he not done? That is why I'm making a rallying call to our people.
Okay.
Tafadhali tujaribu.
You want change.
A change is as good as a rest.
Okay.
Eh? Unaweza kuwa umeshikilia pale unafikiria ati hapo pale huko ndio uko kwa comfortable zone. Unafanya tu, unapiga tu kona kidogo, unaingiza mtu mwingine hapo, ndio una realize bwana, hey, huyu mtu kumbe tungechagua kitambo. Yeah?
Mheshimiwa Bilali Musa, tukielekea kumalizia mheshimiwa, nimekuona mara si moja ukizungumzia masuala ya amani na 2024 June nilishikwa na uoga kidogo, manake I was there 207. I saw what happened and again I saw what happened June 25th last year, again June this year, and sometimes my heart inatingika kidogo kwa sababu yule ambaye alishuhudia yale ambayo tulishuhudia 207 would not want the same to repeat. Nimeona ukizungumzia masuala ya amani. That's why in fact I was more interested in having a conversation with you. The peace initiative, unaifanyaje the peace initiative? Na nini ilifanya ukaianza this peaceful initiative?
My friend, mimi kama mwanasiasa wa nyanjani ambaye niko kwa ground, ninaelewa ya kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kuafikiwa bila amani. For anything to happen, we must have peace and stability. Vile umesema ulikwazwa na matukio ya 2024, those are the same events ambazo pia mimi zilinikera sana, na nikakaa chini nikaona zile semi tena zenye wanasiasa walikuwa wameanza kutoa, semi za cheche kalikali, they were stoking tensions for no apparent reason. So mimi nikaamua kama Mheshimiwa Bilali, I have to do it differently. So umeona of late nimekuwa nikienda kwa matanga mingi, nikipata microphone, I don't even campaign for myself. I campaign for peace. I've been turned into a peace ambassador. I've been using my own resources. Saa zingine kuna marafiki zangu wawili watatu watanisupport kidogo, waniambie, "Bilali, chukua hii kidogo, ukifika mahali unafanya kazi mzuri." And I want to tell you, my friend, mambo ya amani is not negotiable. Peace is paramount. We need peace and stability for this country. That is why nimekuwa natembea nikiambia viongozi wetu wa kitaifa, both at the national government, tafadhali, hii nchi ni kubwa kuliko any one of us. Najua kuna challenges, kuna tofauti ambazo sisi tuko nazo kama viongozi, lakini tukikaa chini kama viongozi, hakuna lile ambalo haliwezi kutatuliwa kwa through dialogue. So nimekuwa nasihi viongozi tukae chini, kama kuna tetesi yoyote tuweze kusemezana kama Wakenya. Hata umesikia juzi nikitembea pale Kakamega County, nimekuwa naambia gavana wangu, hata juzi Governor Fernandes Barasa, hata tumekuwa kwa matanga pale Kakamega kwa one of the CECs, my sister Mariam alikuwa amepoteza bwana yake. Nikaambia governor, it's a high time you must unite this county called Kakamega. Hatuwezi kuwa ya kwamba tunaongea, watu wanaongea kwa sauti moja, kwa sababu kama rais na Raila wamefanya juhudi, wamejaribu kuunganisha nchi, it's a high time that unity must cascade downwards. So mimi niliamua on my own initiative na sitachoka, nitatembea any forum ile mimi nitapata, hata Mumias, hata nikiwa nimeenda sokoni kununua sukuma, Nikipata wamama kama sita, wamama 10, nikitembea kwa vijana wa bodaboda, nikipata wako pale, nakaa nao kidogo, tunakunywa uji na ubiri amani. Na mimi nitaendelea na hiyo initiative yangu ya amani mpaka nihakikishe ya kwamba tumeenda kwa uchaguzi wa 2027 in a more peaceful way.
Raila Amolo Odinga amekuwa anaitisha the National Conclave, mazungumzo ya kitaifa ambayo yatahusisha kila mmoja. You support that?
Of course. I've just told you ya kwamba I'm one believer wa dialogue. Hakuna chochote ambazo kinaweza kutatuliwa, kunaweza kosa kutatuliwa kupitia kwa watu kuongea pamoja. So I want to support that idea ya Raila Amolo Odinga ya kwamba tuwe na national intergenerational conclave so that watu wa tabaka mbalimbali, umri tofauti tofauti waje pamoja, tuweze kujua ni matatizo gani yanawakumba, ndio tuweze kupata suluhu ya hayo matatizo.
Asante, asante mheshimiwa, mazungumzo mazuri sana. Labda tukifunga kipindi hiki, nataka utazame camera there and then wale ambao labda wamekuwa wanakusikiliza kule nje nje ukizungumza, your peace initiative. One word, then we wrap it up.
Mimi nataka kuomba Wakenya kwa ujumla. Nchi yetu ya Kenya ni nchi tukufu, ni nchi ambayo inapendwa na ni nchi ambayo Mungu ametupatia kama zawadi kubwa. Mkiangalia nchi kama Somalia, uangalie nchi kama Rwanda, angalia nchi kama Misri, ni nchi ambazo zilikuwa thabiti, lakini zimesambaratishwa kupitia kwa kukosekana kwa amani. So mimi nataka kuwaomba Wakenya, ile spirit ya Wakenya ya kupendana, tuzidi kupendana, tuzidi kudumisha amani. Wewe unaweza kuwa na tofauti na kiongozi ama haupendi kiongozi fulani. Wewe kama haupendi kiongozi fulani, uko na wakati mwafaka kupitia kwa debe ya kumuondoa huyo kiongozi mamlakani. Lakini ukienda uanze kupiga jirani yako, uharibu mali ya jirani yako, uchome supermarket ya mtu ambaye amechukua loan, hiyo haitatusaidia sisi kama taifa. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba Wakenya wadumishe amani, wana Kakamega tudumishe amani, wana Mumias tudumishe amani. Jambo la muhimu tuweze kusameheana. Kama kuna mambo ambayo pengine tumefanya, tumekoseana, it's human, human is to error, tusameane. Lakini most important, wewe uko na silaha yako muhimu ambayo ni kura, na kura huwa inafanyika baada ya miaka 5. Kama haukubaliani na kiongozi yoyote, hakuna haja ya wewe kuingia barabarani kuleta vurugu. Ile kitu unaweza fanya ni kuchukua kura yako 2027 na kuhakikisha ya kwamba umepiga kura yako kwa amani.
Asante mtazamaji, asante Mheshimiwa Bilali Musa. Ni Musa Bilali, Bilali Musa.
Asante. Yote yote. Either way.
Yote iko sawa, whichever way you choose to call it.
Yeah, whichever way. Yeah.
Thank you for showing up. Thank you for coming to Ngware.
Asante. Asante.
Na tunataka tukupongeze for the peaceful and the peace initiative.
Asante.
Like, it's very, very important.
Asante. Thank you very much, my brother.
We've noticed.
Asante.
We've noticed and we acknowledge that you're doing the right thing.
Asante. Asante. Asante.
Politically, tukutakie kila la heri.
Asante.
Iwapo utapata nafasi 2027, tungependa tukikuita hapa tena tukue
Asante. I will come, I will come. This is my home. I will come.
tunazungumzia sasa maendeleo ambayo wewe mwenyewe unafanya na wala sio lawama.
I will come. Time and time again, whenever you give me a call, I'll always be there.
Always.
Kibet is my good friend. I'm happy to see him glowing.
He has grown. Eh?
He has grown up in the industry. Kibet, kudos. We started with him a long time ago.
Thank you.
If you go to your YouTubes at West TV, he's been doing a good job. You'll get my clips there.
Thank you very much.
Asante.
Asante mtazamaji kwa kutizama. Hadi wakati mwingine. Kwa heri.